Niwapongeze wote kwa maandalizi mazuri tena ya zoezi hili ambalo ni kielezo cha utayari wa wapiganaji wetu. Rai yangu kwenu, tunze zana tulizonazo na kuziandaa kuwa tayari. Tuendelee kufanya mafunzo na mazoezi kama haya ili kujipima utayari wetu pindi itakapohitajika. Kwa kazi nzuri ambayo nimeiona kwenye zoezi Dragonfly, na kwa niaba ya Amiri Jeshi Mkuu, mkuu wa kamandi ya Jeshi la Anga, vijana hawa wapiganaji kwa maana ya maafisa na maaskari walioshiriki zoezi hili la Dragonfly, ili kuendelea kuwapa morali na hamasa kwa kazi nzuri ya kizalendo ambayo wamefanya, uandalie mchapalo mzuri kwa niaba ya Amiri Jeshi Mkuu ili wajipongeze kwa kazi nzuri ambayo wamefanya. Air Force. Kwa niaba ya Amiri Jeshi Mkuu, basi mkuu wa kamandi ya Jeshi la Anga fanya hivyo. Lakini tunawapongeza sana sana kwa ujasiri, uzalendo, morali na muendelee hivyo hivyo wapiganaji wetu pamoja na maafisa. Hongereni sana.
Makofi mengi sana kwa vijana, morali mkubwa, hali ya juu. Asante sana, makofi mengi sana. Makofi mengi sana. Kama wanavyosema, kaa mbali na hizi sura, basi sura zenyewe ndio hizo, kwa kazi kubwa walioifanya.
Sisi tunaamini mazoezi magumu na makali wakati wa amani maana yake ni jasho kidogo wakati wa vita. Na hivyo vijana walioona mbele yako wamefanya kazi hii na wanaendelea kuifanya, kujiweka tayari kukabiliana na kupambana na lolote wakati wote itakapotolea. Lengo la zoezi letu la Dragonfly lilikuwa ni kuwajengea uwezo makamanda na wapiganaji wa ngazi zote ndani na nje ya kamandi katika upangaji, usimamizi, mawasiliano na kutekeleza majukumu mbalimbali kwenye uwanja wa medani. Kamandi ya Jeshi la Anga inaundwa na vikosi vya ndege vita, ndege za usafirishaji, helikopta, makombora ya masafa ya kati na masafa mafupi, mizinga ya kutungulia ndege za adui wa anga na zana za uchunguzi wa anga. Tunaamini kuwa ulinzi ni jukumu la kila Mtanzania. Hivyo, kwa ushiriki wa zana zote tulizo nazo na kwa ushirikiano tulioupata kutoka kwa viongozi wa kiserikali, taasisi za umma, mamlaka za kiraia na wananchi wote kwa ujumla wake, kwa pamoja tunaweza kutimiza kile tulichokusudia, hasa swala zima la usalama wa anga letu kwa kutekeleza majukumu ya kamandi ya Jeshi la Anga. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa uchache kabisa nikutajie baadhi ya majukumu ya kamandi ya anga. Jukumu la kwanza na lilo kubwa ni kulinda na kudhibiti mipaka ya anga ya nchi yetu na kuhakikisha kuwa ipo salama ili shughuli zingine zote za kibiashara, kiuchumi, kimaendeleo ziweze kuendelea bila bughudha yoyote, na hivyo taifa letu liweze kusonga mbele. Jukumu lingine ni kutoa ulinzi wa anga kwenye maeneo muhimu ya kijeshi, kiuchumi na kisiasa, pamoja na maeneo yenye miundombinu ya kimkakati ambayo pasipo kulindwa, ikiharibiwa, taifa linaweza kuwa katika hasara kubwa na kushindwa kupiga hatua. Jukumu lingine ni kutoa msaada wa mapigano kwa operesheni za majeshi ya nchi kavu na operesheni za majeshi ya kwenye maji. Jukumu lingine ni kutoa msaada kwa mamlaka za kiraia, hasa nyakati za maafa na majanga. Wakati wa njaa kupeleka misaada ya chakula, na wakati wa maafa kuokoa au kuhamisha watu kutoka sehemu moja kwenda nyingine kwa kutumia zana zetu za anga tulizo nazo kama ambavyo umeziona.
Makofi mengi sana kwa vijana, morali mkubwa, hali ya juu. Asante sana, makofi mengi sana, makofi mengi sana. Kama wanavyosema, kaa mbali na hizi sura, basi sura zenyewe ndio hizo, kwa kazi kubwa walioifanya. Afande mgeni rasmi,